Kifua kikuu ni swala zito la kiafya miongoni mwa Wakenya, maradhi ambayo yameorodheshwa kuwa nambari 4 miongoni mwa maradhi ambukizi nchini. Kaunti ya Meru ilirekodi zaidi ya visa 2900 kufikia Agosti mwaka huu. Wahudumu wa afya kaunti hiyo wakisifia juhudi za Wizara ya Afya kutoa vipimo kwa wingi.
Those that are infected with TB infection, we are giving them preventive ama prophylaxis, especially to the family members.
Kwa sababu kifua kikuu huenezwa kupitia kwa hewa, matibabu hutolewa sio tu kwa mgonjwa bali pia kwa watu wanaoishi karibu naye ili kupunguza msambao wa ugonjwa huu.
And we are calling the community to avail themselves to take that drug because it boosts the immunity and also it prevents the future infection from the bacteria ama TB infection.
Kuna aina mbili za ugonjwa wa kifua kikuu, moja ambayo inaathiri mapafu na aina ya pili ambayo inaathiri viungo vingine vya mwili kama vile ngozi na mifupa. Aidha, kulingana na aina ya ugonjwa huu, matibabu pia ni tofauti kulingana na jinsi dawa inavyofanya kazi mwilini. Kuwepo kwa vifaa vya kupima kwenye hospitali kaunti ya Meru kumerahisisha juhudi za wahudumu wa afya kupiga vita ugonjwa wa kifua kikuu.
We have several diagnostic equipments or diagnostic tools that are modern. Actually, we are calling them the modern diagnostic equipments, GeneXperts.
Matibabu ya kifua kikuu yanatolewa kulingana na aina ya maradhi hayo, ufanisi wa matibabu ukitegemea sana umakinifu wa kufuata utaratibu wa matibabu. Humu nchini, Wizara ya Afya inagharamikia matibabu ya kifua kikuu kwenye hospitali za umma na hivyo kupunguza gharama kubwa kwa wagonjwa wengi, haswa wanaoishi na virusi vya ukimwi.